Number one leo inamalizikia kutokea kwa waziri wa mawasiliano na teknolojia Tanzania. Waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Faustin Ndugulile ametangaza leo good news kwa watumiaji wa mtandao wa YouTube Tanzania na bloggers kuhusu agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kufuta tozo na kufuta pia sheria inayotaka watumiaji kulipia kutumia mitandao hiyo hapa Tanzania. Kama unakumbuka, bloggers na watu ambao walikuwa wanamiliki akaunti za YouTube walikuwa wanatakiwa kulipa ada kwa ajili ya matumizi, na ilikuwa ni ada ambayo inalipwa kila baada ya muda.
Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo, anakerwa sana na hili ambalo tulikuwa tunalifanya la kuminya vijana ambao wanajiajiri kupitia sekta ya TEHAMA. Vijana ana simu yake, ana kamera yake, amefungua YouTube akaunti yake, amefungua blogu yake, na sisi tukawa tumeweka tozo ambazo zilikuwa zinawabana vijana. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo, na mimi niseme kazi hiyo tumeifanya, na ndani ya muda mfupi inakwenda tunabadilisha sheria na tutafuta tozo zote zile ambazo zilikuwa ni kandamizi, ambazo zilikuwa zinafanya na kukwaza ubunifu wa vijana. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais.
Huyo ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Dr. Faustin Ndugulile kwenye hesabu ya Amplifier. Kasawazisha kwenye countdown number one. So ni good news kwa wote ambao wanataka kupitisha habari au kuanzisha online media kupitia YouTube. Sasa itakuwa hamna tena zile ada ambazo unatakiwa kulipia kila